Governor, then we can respond to your questions.
Okay, thank you.
Sorry.
First of all, let me say, following the information you have been given now, I want to pass my condolences to the families that lost their loved ones. We know that this is a very anxious moment, and even as we account for the 16 so far identified as having passed on, I want to ask the people of Kenya that together we stand with the families, the Utumishi Academy fraternity, and the rest of the family members who have lost their loved ones in prayer, in support. I ask everyone to be patient. We avoid speculation as to the cause of this tragedy. I also want to thank the multi-agency team of disaster response, starting from our county security team led by the county commissioner, the KDF team, the various formed up units, including ASTU, that came in very fast. As you very well know, most of the students who come to this school are children of our officers who serve in the National Police Service. And so as a ministry and as a family, we stand with everybody. Even as we release the parents whose children are still in school, which is the larger number, and who actually may not have been injured directly, we know that they will need a lot of support, psychosocial support. And the hotline number has been given, which is 1199, for basically for people to call for help. And we are working together with the Red Cross, as you know. They are part of the National Disaster Response Team, so that even when parents, when their children have already gone home, we will make sure that even at home, they will receive counseling services and psychosocial support wherever they may be. I just want to say that as a country, this is a serious tragedy. The investigations are going to be thorough. The Director of Criminal Investigation is here. The crime scene investigators are already here. The officers from government chemists are also here. And all processes will be done, including DNA tests, to ensure that these processes are done successfully. And I just want to say that poleni sana on behalf of myself, my colleague, our government. We want to say poleni sana, and we'll continue standing with you.
Was there any interventions?
One waziri.
As we are here,
Shiwe tu madam kidogo. Imekuzuia.
Oh, I'm very short. Huh?
No, sijasema hivyo mhesh.
Oh, Wangari, disaster. Good morning to all. As we are all gathered here today, it's just a very, very sad morning as we have all woken up to this disaster. And as you have heard from the two cabinet secretaries of Education and of Interior, we are all working together, both the county government as well as the national government, so that we can make sure that we stand in the gap for these parents. It's really a huge disaster that this morning. And what I can see or what is happening right now is also the pairing of the parents with the students who are here, so that at least from that point we are able to then move to the next level. And as the Cabinet Secretary has said, there is also counseling that's happening or that's available here as we continue praying for those in the hospital so that they can heal and providing care and services for them. But also as we continue now to the more difficult part, which is figuring out the ones who have lost their lives, as well as informing the families once we get to that point. So as we stand here, we stand in solidarity with the parents, with the school, with the wonderful people of Kenya, the families and the friends and everybody. And as a government together, we are working to make sure that everything that needs to be done is done. And as you have heard, we also have the Director of Criminal Investigations and his team Because it's also important to get to the bottom of what caused the fire so that we can make sure that it does not happen in the future anywhere else. So asanteni sana, and we continue working on it. Karibu Mheshimiwa Wangari.
Asante sana. Nafikiri leo imekuwa siku ya huzuni sana. Tuliweza kuamkia mkasa wa moto takriban saa 7 ya usiku, na kama ilivyoelezewa na mawaziri na gavana, tumekuja hapa kwanza kusimama na familia hasa zile ambazo zimeweza kuathirika. Na hii shule ni shule ya ngazi ya kimataifa na iliweza kuanzishwa mwaka wa 2020, ikaweza kukua na ilikuwa na watoto, sasa hii imefikisha watoto 815 na watano, lakini wale walikuwa kwa shule ni 808, na kwa lile bweni la kulala kulikuwa na watoto takriban 200. Na katika hafla hiyo ya moto, ingawa wazima moto walijaribu kufika, tunashukuru sana wale waliofika wa kwanza, anti-stock theft walikuwa hapa, tulikuwa na NYS walikuwa hapa, tulikuwa na zimamoto ya kaunti iliyotoka kule Naivasha ilifika hapa, na waliweza kujaribu kabisa kuzima moto, lakini kwa bahati mbaya na kwa huzuni sana tukaweza kupoteza watoto wetu, watoto takriban watoto 16. Watoto 7 wako hospitalini, lakini wale wengi zaidi ya watoto 700 wanaweza kushikanishwa na wazazi wao waweze kuondoka, ndo tuweze kupatia hata nafasi wale teams ambao wanafanya uchunguzi, wale ambao wamekuja hapa kuchukua chembechembe sababu ya kufanya DNA, sababu unajua kwa mikasa ya moto inakuwa iko na shida ya kuweza kutambua hata ni nani ambaye ameweza kutuacha. Kwa hivyo tutakuwa tukifanya hivyo, na tukifanya hivyo tutaomba hata wale ambao ni wananchi wa Gilgil, tutakuwa tukipunguza wingi wa watu kwa shule, ndo tuhakikishe kwamba tumepunguza umati ambao uko hapa. Tupatie maafisa wetu wa DCI, wale wa Ministry of Health, wale wa Education waweze kufanya uchunguzi na waweze kupeana njia ama mwelekeo. Lakini la muhimu sana ni huzuni sana, sababu nafikiri hili si jambo ambalo limetokea mara ya kwanza. Tulikuwa Endarasha juzi, tumekuwa na mtoto Faiza hapa Gilgil Hills, tumepeleka mpaka kwenye bunge, na nafikiri sasa mahali tutatoka ni kufanya uchunguzi. Ukishafanywa, sisi kama viongozi lazima tuwajibike kuhakikisha kwamba imetekelezwa kwa mashule yetu. Tusikuwe tunakuja wakati mkasa umeshatokea, tukuwe tunakuwa proactive. Ile inspection ya shule inafanyika ndo tunajua mambo gani. Lakini kwa sasa hatutaki tuseme mengi, tunasema tu pole makiwa kwa jamii na familia za wale watoto wetu wameweza kutuacha, na sisi tuko hapa, Red Cross wako hapa na tunawashukuru, walikuwa wa kwanza kufika pia, na wako na nambari ya simu ambayo haina malipo 1199, unaweza ukapiga na ukaweza kupata usaidizi, sio tu wa kujua mtoto wako wako vipi, hata kupewa counseling ama kupewa mawaidha ya kuweza kukubali. Na nafikiri baada ya hapo tutakuwa tukiweza kupeana ushauri mwingine ama kuweza kuongelesha wanahabari later in the day, ndo tuwapatie vile tumefanya na zile hatua ambazo tumechukua. Asanteni sana.
Thank you. Maybe Waziri, one question. Naitwa Robert Omaina kutoka Citizen. Kati ya wale 16 ambao wameweza kupoteza maisha yao, maybe ni wangapi walioungua, wangapi ama vifo vyao vilitokana na nini hasa wakati huu wa mkasa, tukielewa kwamba lile bweni lilikuwa na wingi wa wanafunzi?
Nadhani haitakuwa vizuri kusema zaidi kuhusiana na wale ambao walifariki kwa sababu uchunguzi unaendelea na ni vizuri pia tufuate. Kwanza wacha niseme kwamba kama viongozi hapa tulijadiliana sana kwa muda mrefu kama tutaweza kusema saa hizi kweli wangapi wamefariki ama hapana, lakini tulipoona habari ambayo mmepeperusha tayari kwa nchi nzima, tukaona tu ni kwamba ni afadhali tuseme wale ambao wamefariki. Otherwise, generally kama kungekuwa ni environment or a society penye we would have kept these numbers for the time being, we would have wished that the numbers be kept until we deal with the identification. But because in this era of social media presence and information control, it becomes very difficult. We realized that the message was all over the country, and we thought it was only fair to confirm that 16 persons have since passed on. But then this creates also another trouble for us, which is the anxiety among the parents trying to know Who of them has lost their loved one. So that is the speed with which we are moving now faster to try to reach as many parents as possible using deductive method, identifying those who are here, releasing them, and then those who are unaccounted for, we start speaking to those parents and start counseling and reaching out to them. So really, we have had to work backwards because of the nature of which information flies in this world. And so going further to say anything related to the same will be extremely irresponsible on our part. I want you, all of us, to now keep it at that until we call you for another press release baadaye. So that is really what I can say about the stature of the bodies, the nature of the accident, the possible causes of it. Let's leave it to investigations first, and then we can come to that.
Waziri, my name is Willie Dennis Njiru from TV47. Maybe on account of arson attacks on dormitories over the years, what has the government done, or maybe what mitigation measures could you take? We have had this since St. Kizito's time.
Yeah, I think that is, as from a policy perspective, the Minister of Education can respond to that.
Yes. Will answer that.
Yes, as we've said, we already do not know the cause of this particular fire, and it would be speculative to say it is arson or otherwise.
Thank you. Thank you.
I would suggest that we wait for the outcome of the investigations, and then we can confirm that. But from a policy perspective, we have a safety school manual that all the schools adhere to. And I would urge that we wait to see after the investigations whether that safety manual was adhered to in this particular school. So let's not be speculative at this stage, but we've done a lot in that space. Initially, when Endarasha happened, we did close to 350 schools that were not meeting the specifications of that particular manual. So we'll continue doing audits and ensuring that our schools meet the safety manual for schools that is already in place and which we keep updating. But for today, I would urge that this being the very first briefing on this, let's keep it at that as we wait to find out what was the real cause of this particular fire. Thank you very much.
Thank you.
Asante.
Thank you.
I think we leave it at that. Thank you.
Asante.
Mwenzangu Joash Onsare, umeweza kumsikia waziri hapo akiweza kuzungumza mambo.
Turudi huko juu.
Claimed the dormitory door may have been locked or jammed from the outside, making escape difficult during the inferno. Authorities have not officially confirmed that claim, but if investigations establish that students were trapped with limited escape routes, this tragedy could trigger national outrage far beyond Nakuru County. Because for many Kenyans, this story feels painfully familiar, too familiar.
Mimi ni mchungaji wa hapa Nakuru County, na pia mimi nimekuja kwa sababu ya mshirika wetu ambaye mtoto wake pia anasomea hapa. Tunaweza kusema kama vile ripota wetu amesema, indeed it's a very tragic day and a very sad day kwa wakazi wetu wa kaunti yetu ya Nakuru na hasa kwa shule hii ya Utumishi Girls kwa sababu ya mkasa ambao umepatikana. Kwa sasa tunaendelea kugojea, tumetoka kule ndani kwenye ukumbi na tunagojea ripoti kamili kwa sababu kuna wakuu wanaogojewa, kuna pia wachunguzi ambao wanagojewa. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi kusema ripoti kamili, labda tuseme tu kama vile tu tumearifiwa kuna watoto ambao wamechomekea hapa na wameaga, na pia kuna wengine walipelekwa kule hospitalini St. Joseph, na tunashukuru kwa sababu ya wale walioshughulika sana, watu wa Red Cross kuwapeleka wale waliopata majeraha. Nimekuwa pale St. Joseph na nimeona watoto wametibiwa na wameshughulikiwa na hata wengine wamerudishwa hapa. So ni kuendelea tu kugojea, tunaendelea tu kugojea the official report, na tuendelee kuomba kwa sababu ya wale wazazi wamepoteza watoto na pia wale watoto ambao wameumia. Tuendelee kuomba kwamba Mungu Atawapa amani na atawatenda mema.
Ni kazini yangu ako hapa, anaitwa Erika Wairimu Mwangi, na hii nilisikia kitu saa 7 ikielekea hiyo king'ora na nikatoka nje, so sikuelewa iko wapi, na nikarudi saa 7:30 kwa nyumba, ndio hapo ilianza kuisha hiyo king'ora. Ndio sasa baadaye ndio nikasikia ni hii masaa ya asubuhi asubuhi 5 ni Utumishi kuliwaka moto. Ndio sasa tukajadiliana tukuje nikuje nione ni nini inaendelea.
The images coming from Utumishi Girls Academy look like scenes from a national nightmare replaying itself again under different names, different uniforms, different faces. Video footage circulating online shows a chaotic emergency response under dark skies, security personnel in camouflage moving around the compound, large Isuzu trucks with headlights piercing through the smoke and confusion. Crowds of terrified parents gathered outside school gates waiting for answers no parent should ever hear.
Hatujaweza kuweza kuwaruhusu kwanza kuwaeleza kina vile kilivyo, lakini kwa sasa tunasubiri wakaguzi wetu wa kuangalia mambo ya kisayansia. Vile vile tunasubiri wahudumu wetu na wauguzi ambao wanashughulikia watoto wetu, na vile vile.